Rais John Pombe Joseph Magufuli amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa, katibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na makatibu tawala wa wilaya kama ifuatavyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo tarehe 15 Julai mwaka 2020 amefanya uteuzi wa viongozi wa mikoa na wilaya kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Abubakar Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kunenge alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Bwana Paul Christian Makonda. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Joseph Joseph Mkirikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mkirikiti alikuwa mkuu wa wilaya ya Hanang mkoani Manyara na anachukua nafasi ya Bwana Alexander Pastori Mnyeti. Tatu, Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli amemteua Bwana Paul Mshimo Makanza kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Makanza alikuwa afisa mwandamizi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT na anachukua nafasi ya Bwana Abubakar Kunenge ambaye ameteuliwa kuwa mkoa wa Dar es Salaam. Nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Suleiman Serera kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Serera alikuwa afisa mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi yani CCM makao makuu na anachukua nafasi ya Bwana Deo Ndejembi. Tano, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua SSGT Mnyeka Simon Mnyeka kuwa mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, SSGT Mnyeka alikuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na anachukua nafasi ya Bi Mary Priska Makundi. Sita, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Kanali Patrick Norbert Songea kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Kanali Songea alikuwa afisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na anachukua nafasi ya Bwana Tumaini Magesa. Saba, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Alhaji Rajabu Kundia kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Alhaji Kundia alikuwa afisa katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM makao makuu na anachukua nafasi ya Bwana Kipi Warioba. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Joseph Kashushura kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Ruiza alikuwa afisa mipango katika halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora na anachukua nafasi ya mhandisi Godfrey Msongwe Kasenya. Tisa, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Gharib Lingo kuwa mkuu wa wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Lingo alikuwa katibu tawala wa wilaya Nyasa mkoani Ruvuma. 10, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Frank Fabian Chonya kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Chonya alikuwa mweka hazina wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi na anachukua nafasi ya Bwana Andrea Godfrey Chezue. Wakati huo huo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, Mheshimiwa Captain George Huruma Mkuchika, kwa mamlaka aliyokasimiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya uteuzi wa makatibu tawala na wilaya kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Bwana Juvenile Jaka Mwambi kuwa katibu tawala wa wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara. Bwana Juvenile Jaka Mwambi amechukua nafasi ya Bwana Benea Liuka Kapinga. Pili, amemteua Bwana Mashaka Bonifika Mgeta kuwa katibu tawala wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Bwana Mgeta anachukua nafasi ya Bwana Boniface Maiga aliyefariki dunia hivi karibuni. Tatu, amemteua Bi Johari Hamisi Athumani kuwa katibu tawala wa wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Bi Johari Hamisi Athumani alikuwa afisa katika afisi ya rais na anachukua nafasi ya Bwana Abubakar Asenga. Nne, amemteua Bwana Ayubu Amir Pero kuwa katibu tawala wa wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Pero alikuwa afisa katika ofisi ya upelelezi ya polisi ya mkoa wa Kigoma na anachukua nafasi ya Twaha E. Mpembenwe. Wateule wote wawepo Ikulu Chamwino mkoani Dodoma tarehe 16 Julai 2020 saa 4 kamili asubuhi. Habari kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu Chamwino. Mtazamaji wa A-Africa TV, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia kutufuatilia kwenye kingamuzi cha ZMUX channel number 32, channel ya bure kabisa bila ya kulipia. Channel ya A-Africa TV iko hewani. A-Africa TV, nyumbani kwanza.